Shukrani za kwake Allah tabaraka wa taala, kamwokoa Nuh kwa safina dhidi ya mawimbi makali. Shukrani za kwake Allah tabaraka wa taala, alimwokoa Musa kwa ubabe wa Firauni na akamwokoa na maji mazito. Ondoa shaka pamoja nami, wallahi hutokhasirika ukikusudia mlango wa Mola. Ondoa shaka pamoja nami, wallahi hutojutia ukitafuta thawabu za Allah tabaraka taala kwa kufanya vitendo vyako kwa kumkusudia. Wallahi Allah ni mwenye fadhila nyingi na mwenye neema, anaponeemesha hutimiza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadata man amana bihi wa aslama wa anqada wastaslam. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Nashahidilia hapana mola isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Shahada hiyo atakayeamini hiyo shahada na akajisalimisha akawa Muislamu kwayo na akanyenyekea, wallahi atasalimika. Nashahidilia kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na mtume wake. Allah msalie msalimishe mtume huyu. Ya ayuha rajuna khairu shafa'atin min Ahmadin sallu alayhi wasallimu. Salla wa sallama dhul jalali alayhi ma labba mulabbin au tahallala muhrimu wa ala qarabatihi almuqarrari fadluhum wa ala sahabatihi alladhina hum wattabi'ina lahum biihsanin fahum naqalu lima hafidhuhu minhum anhum. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, ambaye mnataraji uponyo wa kheri wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, msalieni na msalimishe. Allah anakuomba umsalie umsalimishe mtume huyu kiwango cha watu walivyoenda hija na umra wakarudi, bila ya kusahau watu nyumbani kwake ambao fadhila zao zimekaririka, bila ya kusahau maswahaba wake ambao wao ni wao kwenye fadhila, bila kusahau wanafunzi wao ambao wao ndio wametunukulia hii dini ikatufikia. Baada ya hapo, uswi nafsi wa iyyakum bitaqwallah, nausia nafsi yangu nikikusieni nanyi tumche Allah tabaraka wa taala. Litakun ummana attaqwa bilibaniha nartawi. Watukufu wa Islam, sote tumfanye Allah, bali sote tufanye ucha Mungu ndio mama yetu, kwa maziwa yake tunaondoa kiu. Fa innaha a'la nasab wa afdalu muktasab. Wallahi ucha Mungu ndio ukoo mzuri na ndio kazi nzuri. Qala Allah, Allah anasema wattaqullah wa'lamu annakum mulaquh, mcheni Allah na jueni kwamba mtakutana naye. Ala innama taqwa hiya al-izzu wal-karam fala tatruki at-taqwa ittikalan ala an-nasabi faqad rafa'a al-islamu Salman Farisin waqad wada'a ash-shirku an-nasiba Aba Lahabi. Wallahi ucha Mungu ndiyo utukufu na ndiyo ukarimu. Ukiwa mcha Mungu Allah atakukirimu. Usiache ucha Mungu kwa kutegemea ukoo wako, kwa kutegemea kazi yako, kwa kutegemea pesa zako, kwa kutegemea utukufu wako. Wallahi Uislamu umemrufaisha ukampaisha kabisa juu mbinguni Salman al-Farisi, pamoja na udhaifu wake, pamoja na udhalili wake, pamoja na kuwa mtumwa. Lakini mtizameni zee la shirki Abu Lahab, ni ami wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika kabila litukufu la Kikuraish, lakini kwa kukosa ucha Mungu akawa kwenye matope ya fondasio ya chini kabisa, kwenye ardhi ya chini. Watukufu wa Islam, lamma hadarat Aba Bakrin alwafatu qala ayu yawmin hadha qalu yawm alithnain qala fa in mittu min laylati fala tantadhiru bi ila alghad fa inna ahabba al-ayyama wal-layali ilayya aqrabuha min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wakati Abu Bakr radhiyallahu anhu alipohudhuriwa na kifo, aliwauliza watu kwenye sakaratul mauti, hii ni siku gani? Siku ya ngapi? Wakamwambia ni siku ya Ijumaa tatu lendi. Akasema nikifa usiku wangu wa leo msinicheleweshe mpaka kesho, maana mimi siku ninazozipenda sana na mausiku yake ni yale ambayo yanakuwa karibu sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafrahu yauma mautihi. Ndio huyo Abu Bakr anafurahi siku ya kifo chake, yuko kwenye sakaratul mauti na furaha. Ni kinyume, watu wanapokuwa kwenye sakaratul mauti wanakuwa na majungu na majuto na machozi.
Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, atakayependa kukutana na Allah tabaraka taala, basi ajue kwamba Allah pia atapenda na yeye kukutana kwake na mja huyo. Watukufu wa Kiislamu, aturidu an tafraha yawma mautik, unataka na wewe siku ya kifo chako uwe mwenye kufurahi, uwe mwenye kucheka? Fakun kama qala ash-sha'ir, kuwa kama jinsi alivyoimba mshairi, anta alladhi waladatka ummuka bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna surura falja ila amalin takunu fihi idha nnasu bakau fi yawmi mautika dhahikan masrura. Wewe mwanadamu ndiye ambaye ulizaliwa na mama yako hali ya kuwa unalia kilio kikali, lakini watu pembezoni mwako wanachekelea na kufurahi, tumepata mtoto. Kusanya vitendo vizuri vingi hapa katika haya maisha, ili siku utaondoka watu wawe wanalia na wewe uko unacheka, uwabadilishie kibao. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah anasema wale ambao watasema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo, basi waondoe shaka kabisa, siku ya kufa kwao malaika watashuka kwenye vitanda vyao kwenye sakaratul mauti wakiwaambia, furahini, pepo ambayo mlikuwa mnaijia ni ahadi yenu kwa leo, mtaifikia. Allah tujalie pepo sote. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa Allah, Allahu akbar walillahi alhamd. Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa, Allah ni mkubwa sana, na himidi nyingi ni za kwake. Katakasika Allah asubuhi na usiku, hakuna mola isipokuwa Allah. Allah ni mkubwa, himidi ni za kwake. Ma'shara al-ikhwa, الشوق للقائكم حدث ولا حرج والحديث معكم زهر يفوح منه الأرج فالبشر قد ملأ الوجوه نضارة فتكاد من فرط النضارة تقطر. Watukufu wa Kiislamu, nimekuwa na shauku kubwa sana ya kukutana nanyi. Hadithia ukitaka uzidishe haina neno. Mazungumzo yangu haya pamoja nanyi, naona kwamba ni maua yenye kunukilia vizuri. Naona nyuso zenu zimejawa na furaha, kana kwamba furaha inatonya, tunaiona tunaishika. Fanadhara Allahu hadhihi alwujuh allati ahsabuha fiha ma yurdi Allah, allati ahsabuha fima yurdi Allah musfirata mustabshira. Naomba Allah tabaraka taala angarishe nyuso zenu ambazo nadhania kwamba katika ridhaa za Allah tabaraka taala ni zenye furaha. Wa mimma yuskhituhu basiratan mutama'ira, Allah angarishe nyuso zenu ambazo nadhania kwamba yale yanayomkasirikisha Allah zinachukia na zinavimbana. Fafiha unwanun ma baina adlu'i, nikitizama nyuso zenu naona unwani ya yale yako rohoni mazuri ya kutamani kheri. Atadarrau ila Allah an yazida tawfiqakum wa an yaj'ala as-sadada rafiqakum, nanyenyekea kwa Allah tabaraka taala nikimuomba ajalie daima muwe na tawfiq. Pia namuomba Allah tabaraka taala ajalie kuelekea kwenu kuzuri ndio kuwe marafiki zenu. Ma'shara al-ikhwa, al-ummatu aqrabu ma takunu kama wasafa Allahu al-hala tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Watukufu wa Islam, umma kwa leo Waislam popote tulipo tunafanana sana na kauli ya Allah kwenye Qur'ani aliposema kwenye suratul Hashr, watazameni mtazame kama ni kitu kimoja, lakini uhakika wa mambo wana migawanyo mikubwa na chuki. Ma anna Allah qala wa nasaha, pamoja na kuwa Allah ndio ametunasihi kwenye Qur'ani akatuambia wa atiu Allah wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, mtiini Allah na mtume wake, msizozani mkafeli mkaondokewa na baraka. Jitahidini muwe wenye kusubiri, Allah anawapenda na Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Fa inna illata al-ilal fi at-tashattuti wal-furqa hiya daya'u al-huquq. Watukufu Islam, sababu ya sisi kuwa na migawanyo na kutengana na kufarikiana Ni kupoteza baadhi ya haki za Uislamu. Wa ala rasiha adamu tatbiqi sharia fi nufusina wa fi buyutina wa fi ahlina. Na sababu kuu ya sisi kutengana ni kwa sababu hatuiweki sheria ya Allah kwenye vitendo vyetu, kwenye pratike, kuanzia nafsi yako, kisha nyumbani kwako, kisha kwenye familia yako. Wattakhadhu ilahahum hawahum. Watu wengi tumefanya Mola wetu ndio matamanio yetu, tumemfanya Mola wetu ndio matamanio yetu. Kama qala Allah, Allah anasema araaita man ittakhadha ila hawahu hawa, araaita man ittakhadha ilahahu hawa afa anta takunu alayhi wakila. Hivi mnamuona yule mtu aliyemfanya Mola wake ni matamanio yake, kivipi unamfanya ni rafiki? La yaarifuna min alislami illa rasma wala min almushafi illa isma, hammuhum butunuhum wa qiblatuhum nisauhum. Tatizo ni kwamba watu wengi katika Uislamu hawajui isipokuwa tu jina la Muislamu. Watu wengi kwenye mushafu wanasoma tu zile herufi, lakini hawafati na kujua maagizo ya Allah tabaraka taala. Watu wengi kwa leo hamu zao ni tumbo zao zishibe, wapate pesa waweke kwenye akaunti. Watu wengi maeleko yao ni wanawake zao. Salamana Allah, Allah tusalimishe. Faya shadida at-tawli wal in'ami ilayka nashku mihnata al-islami. E Allah mwingi wa kuneemesha, tunakushtakia mitihani ambayo ipo leo kwenye Uislamu na migawanyiko sehemu zote za Uislamu, liwe kundi lidogo liwe kundi likubwa. Wa mimma duyi'a min alhuquq mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ma'rifatuhu wa mutaba'atuhu. Na katika vitu ambavyo tumepoteza vikatusababisha tutengane na tuchukiane na tuwe makundi tofauti ni kutompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutomfata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutomuigia na kutomjua sira zake alivyokuwa anaishi. Bitna ala dhama'in wa fina almanhalu wahyu an-nubuwati walkitabu almunazzalu wadda'u minna wattabibu amamana yasifu ad-dawa'a lana wa nahnu nu'attilu. Wallahi ajabu sana, tunaishi kwenye kiwi hali ya kuwa chemchem na mto wa maji tunao nyumbani kwetu, wahi ambao ameshushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabu wadau minna watabibu amanana. Linalosikitisha sana, magonjwa tunayo na tabibu yupo mbele yetu anatuambia dawa, lakini hatuitaki hiyo dawa. Tabibu ni nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hatumfati? Kwa nini hatumjui? Kwa nini hatusomi sira zake ili tupate kujua ni vipi tutakavyokuwa kitu kimoja? Lihadha kanat hadhihi alkalimat biunwan nafhu at-tib fi ittiba'i alkitabi walhabib. Ndio maana mada yangu tukufu Islam ya leo ni kumwagia mafuta uzuri katika kufuatilia kitabu na kumfata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa ni mwenye kunukilia uzuri. Ayuhal jil, inna alkhilafa jubnun wa fashalun wa dhahabu rih wa inna at-tafarruqu sharrun kulluh. Hakika kutengana, mtu mwenye kupenda kutengana na mtu mwenye kupenda kujiweka mbali na umoja, wallahi huyo ni mtu muoga, huyo ni mtu asiyofaa. Kutengana watukufu wa Islam ni kufeli na kuondokewa na baraka, na kutengana kubaya sana ni pale ambapo mtu ataleta kutengana ndani ya dini. Washarruhu ma kana fi din, shari zaidi kutengana ukiweka kwenye dini. Wa ashna'uhu ma kana an hawa, na kutengana kubaya sana ikiwa mtu tafata matamanio yako. Wa natijatuhu taadi, na kutengana mwishoni inakuwa ni uadui. Wa atharuhu sukhriya min ad-din, kisha ya kufuatia na kuwa ni kukejeli dini na kuizarau. Wa ma a'zama jinayata muslimin yuqimu min amalihi alfasid hujjatan ala dinihi sahih, ni janga likubwa kwa Muislamu pale ambapo anataka kutetea mambo yake mabaya akijisegamiza kwa dini. Lan nablugha al-amala fi darbina ma lam nuwahhid sayrana fi al-liqa wa hal yahuzzu al-udwa idha lam takun al-a'dha'u dhata al-intiqa. Watukufu Islam, wallahi hatuwezi tukafikia malengo mazuri kwenye njia zetu na kwenye mipangilio yetu maadamu hatujakuwa kitu kimoja katika mambo yetu. Hivi kweli kiungo kinaweza kikatingisha mwili hali ya kuwa hakikushikamana na viungo vingine? Haiwezekani.
Ala ma'i al-Muraisi waqa'a shijarun baina ajirin li Umar wa halifin lil ansar fasaraha al-khalif ya lil ansar wa saraha al-ajir ya lil muhajirin. Hapo Madina tayari ugomvi umeanza, mmoja katika watumishi wa Umar bin Khattab na mwingine katika watu wa karibu wa watu wa Madina anapiga fujo, wakigombania maji. Huyu anaita kabila lake, enyi maswahaba wa Madina, na huyu anaita kabila lake, enyi maswahaba wa Maka. Faqama Ibn Ubay bi'ilamihi ar-radi yankahu al-jurh wa yadharu alayhi al-milh bilafdhin fi ghayati al-qubh. Hapo hapo mchonganishi mkubwa Ibn Ubay akapata nafasi ya kutonesha donda na kulijaza chumvi na kuzungumza neno libaya la kuwazidishia kuchonganisha na kuwazidishia mtafaruko. Akasema, au kad faaluha wanafaruna fi biladina, ni kweli hawa maswahaba wa Makka wamekuja hapa Madina wakatufukuza kwenye vijiji vyetu, wakatunyima uhuru kwenye nchi zetu, katika majumba zetu, wakachukua nafasi kubwa mpaka sisi wametubana. Akaendelea akisema neno yake mabaya, akichonganisha akisema, la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall wa huwa al-adhallu al-a'waju al-ahwaju la ya'malu al-mibradu fi wajhihi lakinahu ya'malu fi al-mibradi. Anasema tukifika Madina, wenye nguvu ambao ni wao watu wa Madina, tutawafukuza wadhalili ambao ni Mtume swalla sallam na maswahaba wa Makka, na uhakika wa mambo yeye ndiye mdhalili, kipofu, kilema wa akili, wala hafai. Hata akiweka kileso kwenye uso wake, badili ya kileso kimsafishe, bali anakichafua yeye kileso. Huyu jamaa alikuwa ni mtu mbaya sana. Nuqila alkhabaru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa indahu Umar radhiyallahu anhu fa'alanaha ghayratan lillah. Habari ikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fujo imekuwa kule katika sehemu wanachota maji, kundi zimekuwa mbili, maswahaba wa Makka na Madina wamefarikiana, wanataka kupigana na Ubay bin Salula ndiye ambaye iko na wachonganisha. Ya Rasulullah, hadha munafiqun ta'ni adribu unaqahu, qalahu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar akamuomba idhni Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Ibn Ubay anajulikana ni adui munafiq, acha nikate kichwa chake, fujo zake ziishie mbali na watu wawe kitu kimoja. Fa aba ashadda al-iba hirsan minhu ala sum'ati ad-da'wati kharij al-Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkatalia Umar. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosemwa vibaya watu wa Madina huko nje ya Madina. Fabnu Ubay ma'dudun 'inda al-arab min ashabi, kwa sababu Ibn Ubay watu wa nje wanamuona kama ni sahaba, wanamuona kama ni Muislamu. Walihadha a'lanaha Khalida, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatangaza waziwazi akisema, la yatahaddathu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabah, hapana kumuua ili watu wasije kusema huko pembeni kwamba Mtume anaua maswahaba zake. Watukufu wa Islam, tayari hapa tunapata faida kwamba ni vizuri sana mtu ajilinde kufanya mambo ambayo ni haki, kwa sababu watu wasimsemi vibaya. Thumma alaja qalat ibn Ubay bihikmatin baligha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameweka mazingira katika uzuri baada ya kundi kuwa mbili, fujo na ugomvi, akatumia hikma ya hali ya juu. Idh amara birrahili fi waqtin lam yakun yartahilu fihi, akawa aliamrisha waondoke, wasafiri, watoke wakati ambapo walikuwa hawasafiri. Thumma wasala almasira bisahbihi yaumihi wa lailatihi, akawa ameenda na maswahaba zake usiku wote na mchana wote kwa kuwachokesha ile ule ugomvi uishe. Hatta idha ishtadda ad-duha wa adhatuhum ash-shams akhadha minhum at-ta'bu was-sahr ma akhadha, walipochoka. Na hii ni faida kubwa kwa Uislamu, pindi watu wanapotaka kugombana, mkiwashughulisha na kazi fulani, mkiwashughulisha na mchoko, ugomvi unakuwaga ni mdogo. Tazama hata hali ya Ulaya gisi hali ilivyo, kazi nyingi sana, huna wakati wa kugombana. Hatta idha ishtadda nazala bihim manzila, Mtume swalla sallam walipokuwa wametaka kugombana, washakuwa makundi mawili, akawa amefika sehemu wakawa wamepumzika. Falamma wajadu massa al-ardi waqa'u niyama, kila mtu anataka kulala, hamna tena wakati wa kugombana. Atfa lahaba alfitna bisairihi alladhi ashghala fihi kullu wahidin binafsihi. Mtume swalla sallam akawa Zima moto wa fitna kwa kuwatembeza vikali sana, hata swara naumu ghayata hammihi, kila mtu akawa usingizi ndo anachokusudia. Kalma ila yastadimu bisakhra. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi kana kwamba ni mtu anataka kupiganisha maji na jiwe. Maji hayawezi kugongana na jiwe hata kidogo. Kigonganisha maji na jiwe, maji yanatulia na yanapita uzuri, wala hakuna kugongana. Watukufu wa Islam, asharu walud ghairu wadud, fa idha waqa'a asharu alazim bimithlihi tahassala sharrun thalithun wa tawallada wa amsa dawa'i sharri dhata tasalsulin madidun wa sara asharru fi nnasi sarmada. Watukufu wa Islam, shari ni yenye uzazi mwingi, shari ni yenye uzazi mwingi, lakini kwenye shari hakuna upendo. Fa idha waqa'a asharru alazim bimithlihi, shari ukiilipa kwa shari itafika inazaliwa shari ya tatu, na sababu za shari zitafika zinakithiri, na shari itafika inawaenea watu. Asharru la yutfi bishar, asharru la yutfa'u bishar, wannaru la tutfa'u binnar, man yulaqi an-nara binnar yazidhu lahaba itfa'uha yaghdu muhala. Watukufu wa Islam, shari haizimwi kwa shari, moto hauzimwi kwa moto. Ukikutanisha moto kwa moto utakuwa mwingi, kuuzima haitawezekana. Wal khairu yutfi'u shar wal ma'u yutfi'u an-nar, na kheri ndo inazimishaga shari, kama gisi maji huzima moto. Hiddatu nari la tuhriq min ash-shajarati siwa ma fawqa al-ardi minha. Moto ukiwa mkali sana unakuwa hauunguzi vizuri, uweke kwenye mti utaunguza tu kule juu kwenye mti. Walmau bilinihi yastasilu shajara bima tahta al-ardi minha, lakini maji pamoja na kuwa ni malaini huwa yanangoa mti kuanzia kwenye mizizi. Walmau yutfau wa huwa layyinun massuhu adhbun madhaqatuhu lahaban nari. Ona maajabu ya maji, pamoja na kuwa ni malaini matamu, lakini yanazima ukali wa moto. Hivyo ndivyo sio utakavyoishi na wewe na shari na mtu akikuletea ugomvi. Kuwa kama maji. Waqad nasaha alhabibu sallallahu alaihi wasallam wa hadharana qaila, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametunasihi akatutahadharisha akisema, inna ash-shaytana qad ya'isa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab lakinahu yas'a fi at-tahrish bainahum bilkhusumati wash-shahna wal-khurub wal-fitan. Shaitani ameshakata tamaa ya watu kumwabudu, kufanya shirki. Kama wako Waislamu wanaofanya shirki, basi ni kwa kujificha, haijulikani, haionekani kwenye uwazi sana. Lakini shaitani kitu ambacho anachotaraji na anachotegemea kwenye umma ni kuwachonganisha baina yao na kuwatenganisha na vita baina yao na fitna baina yao. Na hii ni kwa Waislamu wote, wakubwa na wadogo, wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu, mashehe na wasiokuwa shehe, maimam na maamuma. Qala ta'ala, Allah anasema inna ash-shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, shaitani ni adui, mfanyeni daima ni adui. Kwa hiyo shaitani ndio anatuchonganisha watukufu wa Kiislamu. Walahu rimah kathira litafriq al-kalima wa tamziq as-sufuf wa tashtit al-jam'. Na shaitani yuko na mishale mingi anapitia na kurusha katika kutenganisha watu kwenye maneno na katika kuwafanya watu wawe kundi tofauti na katika kuzorotesha jamii. Walau annahu rumhun idhan lattaqaituhu walakinahu rumhun wa thanin wa thalithu. Ingekuwa shaitani ana mshale mmoja tu basi ingevumilika, lakini sasa na mshale wa kwanza, wa pili, wa tatu na innal aduwa thu'ban wama yurja min ath-thu'bani balsam wa shaytan ma yurja min ash-shaytani maghnam. Watukufu wa Islam, adui ni nyoka, adui ni nyoka. Usitegemee kwenye nyoka dawa. Shaitani wallahi usitegemee kutoka kwake faida. Wa min shir'ati dhalika ash-shaytan an iqsur ihtimamaka ala darik Wala taltafit lijarik wa yuwaswisu lijarika bimithli dhalik. Na katika mbinu za sheitani anakuwaga anampulizia kila mtu kwenye roho yake, kwenye kifua chake, akimwambia tazama nyumba yako, tazama watoto zako, tazama familia yako tu, achana na jirani. Pia anamfuata na jirani pia anampulizia kwenye kifua, anamwambia jirani, tazama na wewe nyumba yako, tazama na wewe watoto zako, jitizame wewe nafsi yako. Tayari kila mtu anakuwa kivyake. Hatta idha ata'ahu kharaba ad-darain wastab'ada al-jarain wastabada al-jarain. Mkishamtii sasa nyote, basi anabomoa nyumba zote mbili na anawafanya nyote wawili ni watumwa wake. Watukufu wa Islam, mtu ambaye anatengana, mtu ambaye hamtazami ndugu Muislamu, mtu ambaye hawi kwenye umoja, basi ajue amekuwa mtumwa wa shetani. Mtu mwenye aliweka beef, mtu mwenye alihama, mtu alikimbia, mtu hataki kuchangana na wenzake, basi ajue anamwabudu shaitani, tayari amebomoa nyumba yake, ngoja kesho na nyumba ya jirani aibomoe. Wa min shir'ati nabii sallallahu alaihi wasallam, wa min shir'ati nabii sallallahu alaihi wasallam anna almu'minina jasadun wahid wa bunyanun wahid, almuslim akhu almuslim yahinnu irqun ila irq wa damun ila damin. Ama sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba waumini Waislamu nyote ni mwili mmoja, ni jengo limoja. Muislamu nduguye Muislamu, usitizami ngozi, usitizami rangi, usitizami huyu ni ndugu, huyu ndo damu yangu. La, Waislamu ni mwili mmoja. Watukufu wa Islam, waman nadhar, na atakayetizama vizuri juzi juzi, na atakayetizama kwa jicho la tatu vizuri, faman nadhara wa taammala wa fakkara eid am almadi wa hadha aleid yajidu alfarqa wasi'a walbauna shasi'a. Atakayetizama idi iliyoisha, idi ndogo ya mwaka jana na hii, kuna utofauti fulani utaonekana, kuna kudhihirika fulani kwa matunda ya watu kuwa kitu kimoja. Ay rabbana ya rabbana atmim lana nurana waghfir lana waamilna bilutfika innana nara bijamili dhanni ma anta fa'ilu. Allah, tunakuomba ututimizie nuru yetu na utusamehe. Allah, tunakuomba ututumie kwa upole wako, maana sisi kwa kukudhania vizuri tunaanza kuona matunda ambayo unatupa. Aidhna min alahwai walfitani allati awakhiruha tuhi alquwa walawailu. Allah, tunakuomba utukinge na fitna ambazo zinabomoa umwanzo na umwisho. Wahabib ilaina alhaqa wa'sim qulubana min azzaighi walahwai ya khaira asimi. Allah, tunakuomba utupendezeshe au utupendezee nafsi zetu zipende haki na ziwe mbali na upotovu na kufata matamanio, ewe mbora wa kulinda. Watu kufa Kiislamu, mshale wa kwanza udake wa shaitan ambao anautumia katika kufarikisha jamii na kutenganisha neno na kutufanya tuchukiane. Udake ili mshale huyo usiji kukutoa damu ukakudhuru. Kuudaka na kusudia kujikinga nao kisha uende katika uzuri. Watukufu Islam, inna litarikhi audan farkubuhu waqif fihi janib ittibai alkitabi walhabibi. Kila siku matokeo kwenye tarikhi, kila siku matokeo kwenye tarikhi yanakuwa na kundi mbili. Kundi limoja liko upande wa kukhalifu sheria, wewe daima uwe kwenye kundi ambalo liko upande wako wafiq sheria. Mshale ni huyo, kuto samehe, adami safhi wal afwi, kuto samehe na kuto suluhisha. Hii ni silaha na ni mshale wa Ibilisi hutumia katika kufarikisha jamii. Ikiwa kama huna ile roho ya kusamehe, ukiwa kama huna roho ya kusuluhisha mambo, basi ujue kwamba mshale wa shaitani unakutoa damu usiku kucha, mchana kuchwa. Ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza wa man kaffa ghadabahu satara Allahu auratah. Allah tabaraka taala hamzidishi mja mwenye kusamehe isipokuwa utukufu. Wallahi, Allah tabaraka taala Anapomkuta mja anazimisha hasira yake na kusamehe, wallahi humstiri aibu zake, hakuna mtu atazijua. Lakini tukienda kinyume na hivyo, ndio maana aibu zetu kila siku ziko kweupe. Waman afa wa aslaha fa ajruhu Allah. Allah amesema vizuri haya kwenye Qur'ani, akasema atakayesamehe na akasuluhisha hali kawa nzuri, ujira wake uko kwa Allah tabaraka taala. Uiddat aljannatu liman tilka sifatuhu wal ihsanu simatuhu. Ondoa shaka pamoja nami, mtu mwenye tabia hii ya kusamehe ndiyo ambaye pepo imeandaliwa kwa sababu yake yeye, na huyo alama yake ni ihsan. Qala Allah, Allah anasema walkadhimina alghaidh walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wale watu ambao wanashusha hasira, wale watu ambao wako na tabia za kusamehe, Allah bwana anapenda watu wazuri, hao ndio watu wazuri na pepo wameandaliwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man kadhama ghaidhahu mala Allahu qalbahu ridha wa man kadhama ghaidhahu law shaa an yumdiyahu amdah da'ahu Allahu ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyama ala ru'usi al-khalaiq yawm al-qiyama hatta yukhayyirahu min al-huri ma shaa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayeshusha hasira yake Allah atajaza kifua chake ridha, maanake atampa kifua kipana. Mtu mwenye tabia ya kusamehe huyo haumwi pressure. Pia na mtu mwenye atakayezimisha hasira yake na ana uwezo wa kulipa, mtu amemkasirikisha, ana uwezo wa kumlipa, ana uwezo wa kumkasirikisha, lakini akasamehe, basi ajue siku nzito ya Kiyama ambapo watu, kila mtu anataka aingie peponi mapema, ataitwa kwenye nyuso za watu wote, kwenye vichwa vya watu wote, ataingizwa peponi, achagulishwe dafu apendalo. Ha huwa dha arabiyu mardud, ha huwa dha arabiyun marada ala aljafwati fi at-ta'bir wal-israf fi at-tathrib, wan-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqsimu ghanaima Hunain idh jaa biha shan'a awra hina qala wallahi innaha laqismatun ma udila fiha wama urida biha wajha Allah. Kudwa, kiigizo cha kujishusha na kushusha hasira na kupunguza hasira na kusamehe ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja mbedui mmoja mkorofi, mwenye kutamka maneno bila ya kuyachunguza, mwenye hasira za haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko nagawa ngawira kwenye vita ya Hunain, akawapa hawa vingi, akawapa wale vidogo, wale Makuraishi ambao ni ndugu zake, lakini mababe wa ushiriki, washiriki na ukafiri, akawapa vingi kwa kuregeza roho zao kwenye Uislamu. Mbedui akamsema mtume vibaya, akamteta, ya subhanallah, na mtume wanamteta. Akasema wallahi, huku kugawa kwa mtume hakufanya uadilifu wala hafanyi kwa ikhlas, hana ikhlas. Mtume anataka kujionyesha, anataka wamsifu watu wa kwao. Ya lallah, ayahtaju an-naharu ila dalil, ataftaqiru ash-shamsu ila misbah, ayaftaqiru al-badru ila sabah. My God, watu wa Islam, hivi kweli tunaweza tukaomba mchana dalili? Hivi kweli jua linaweza likahitaji tuliyewashie taa? Mtume sallallahu alaihi wasallam unataka ujue uadilifu wa kwake. Waladlu wara'yu almusaddadu wattuqa walba'su walma'rufu min quranaihi. Katika marafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uadilifu, popote penye yupo uadilifu anao. Katika warafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rai iliyokuwa sawa sawa, ucha Mungu, ushujaa, mazuri yote yako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amemteta Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jinsi hata wewe unaweza katetwa, wala usishangae wala ukasirike ukahama, hata uwe shehe wa aje vitabu vikakuangukia. Huu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata wahi kutoka mbinguni. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wallahi la ukhbiranna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, faatahu fasarrahu biha fashaqqa dhalika alayhi wa taghayyara wajhuhu washtadda ghadabuhu hatta wadda Ibn Mas'ud annahu law lam akhbar. Ibn Mas'ud akasema, kwa kweli siwezi nikakubali, haya ni mazambi takuwa nimeyafanya. Mtume wa mtete nasikia, nitamfikishia, nitampelekea ubuyu. Tangia zamani ubuyu ulikuwepo kama leo kisi ulivyo. Akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume amekuteta yule mbedui, akayamwambia maneno vile vile. Mtume ni mwanadamu kama sisi, anakasirika kama sisi tunakasirika, hakutolewa nyongo kama jinsi baadhi yetu tunadai. Ukimwambia mtu amwigie Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia yule ni Mtume Muhammadi, kwa hiyo ndo mwache ajifanyie kwake majanga. Mtume akakasirika, hasira ikawa kali sana, akabadilika uso mpaka Ibn Mas'ud akasema, la, huyu ubuyu unataka kunitokea rohoni, lau nisingeufikisha. Waqal, akafika anasema, la jaram la arfa ilayhi ba'dahu hadithan abada, sintorudi tena kumfikishia mtume tena mazungumzo na waliomteta, ikiwa kwamba ndiyo hali hii imemtokea. Mtume anakasirika kama jinsi na wewe unaweza kukasirika, kwa Kwa hiyo zile habari za watu wanapokutolea mawaidha, wanapokasirika, wakikuelekeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema ule ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo kana kwamba unataka kusema mtume ni malaika, yeye hana roho. Na ndio maana Allah akamfanya mtume awe binadamu, kwa sababu hoja kama hizo zisiwepo, lakini ndimi hazishibi. Walakinahu maa dhalika sallallahu alaihi wasallam lam ya'khudhhu al-ghadab min hadha al-a'rabi al-ghalidh al-jaf ila ma yakrah. Pamoja na hivyo vyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumlipiza kisasi au hakufanya jambo lolote libaya dhidi ya huyu mbedui aliyemteta. Walau ashara biisbi'ihi walau ashara biusbu'ihi latarat bisuyufi ashabihi hamatu. Wallahi, Mtume angeashiria tu maswahaba zake, bana, yule jamaa kwa kidole chake, uso wake na kichwa chake kingeruka mbinguni kwa mapanga yao. Walakinahu kabaha jama ghadabihi wa sabara wa afa anhu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumuigie, alifika na shusha hasira yake, akasubiria, akasamehe. Walam yazid bijawabihi ala an yubayyina lahu ma jahilahu wa wa'adha nafsahu muqtadiyan bil anbiya'i qablahu wa qala faman ya'dil idha lam ya'dil Allahu wa rasuluhu yarhamu Allahu Musa qad udhiya bi akthara min hadha fasabar. Mtume hakuzidisha isipokuwa tu alifika anamnasihi yule mbedui na kumwambia kwa nini aliwapa hawa vingi na wale vidogo, kwa kumzania kheri, huku akitolea nafsi yake mawaidha. Unapokuwa na hasira, nafsi inaomba upate mawaidha. Akaitolea nafsi yake mawaidha akisema, jamani, mkiniteta mimi mtume wenu kama sifanyi uadilifu, ikiwa mimi sifanyi uadilifu, ikiwa Allah na mtume wake hawafanyi uadilifu, nani atafanya uadilifu? Allah mhurumie Musa, ameudhiwa zaidi ya haya akasubiria. Maana tunapata faida hapo watukufu wa Islam kwamba unapoudhiwa wakumbuke waliokuwa kabla yako, wakumbuke watu wema, kumbuka matokeo mazuri mazuri. Hilo linaweza kukusaidia kupoza hasira yako. Ayuna yudriku ma fi hadha alqawli min halawa, nani anadiriki pamoja nami utamu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu mtu ambaye alimkasirikisha? Wallahi, na wewe unapomwambia maneno mazuri mtu anapokasirikisha, ukimsamehe ni neno litamu sana. Khuluqun law anna alfajra haza diyaahu aasha duha abadan wa mata alghayhabu. Tabia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusamehe tukichukua, wallahi alfajiri itakuwa na mwanga daima na giza litapotea. Na kusudia kwenye nafsi, sikusudia angani. Ma'shara alikhwa watukufu Islam, ghadiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min tilka aljumla alqabiha hatta sara wajhuhu kasabigh alahmar. Mtume sallallahu alayhi wasallam neno hilo lidogo limempa stress mpaka uso wake ukawa kana kwamba alipakwa rangi nyekundu. Walakinahu ma qahar wala nahar wala zajar wala hajar wala wabbakh wala annaf wala qattab wala qata. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumkaribia, hakukasirika, hakumkasirikia, wala hakumwekea bifu, wala hakumhama sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islam, lakini wajada man yaghdhabu lahu haqqan, lakini pakawa mtu ambaye amemkasirikia, yani mtu ambaye anakasirika upande wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, niachieni kate kichwa chake. Watu kama hao wasiokuwa na heshima na adabu, sio kuachia hawa, ni kuwaadabisha hawa, kama jinsi wengi miongoni mwetu kwa leo tulivyo. Samehe mwenzako, akisamehe wewe ndio unamhamasisha kutosamehe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia Umar, hapana, muache. Wa ba'duna la ashba'a Allahu batnah idha ghadabahu ahad qatala dhubaba bilmitraq wa hajara ila al-abad. Baadhi yetu watu wengi Allah sishibishi tumbo zao, anapokasirikiana na mwenzake anaua nzi kwa nyundo, maanake anamlipa zaidi ya jinsi walivyokoseana, na anahama mpaka milele. Waman kana hadha haluhu yaishu wahidan kama wasafa Rasulullah sallam. Mtu atakayekuwa na tabia na roho kama hii ataishi peke yake kama jinsi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema, fa alayka biljamaa fa innama yaakulu dhibu min alghanami alqasiya. Kila siku kuwa pamoja na umoja, jiimize kuwa na jamaa, kwa sababu mbwa mitu huwa anararua kale kambuzi kaliko jiweka mbali na zizi. Inna litarikhi audan farkubuhu waqif fihi fi janibi ittibai alkitabi walhabibi sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, kila siku tarikh pakitokea matokeo panakuwa kundi mbili. Kundi limoja haliko pamoja na sheria na kundi lingine linaenda sambamba na sheria kuwa katika hilo kundi. Mshale wa pili wa Ibilisi ambao anautumia katika kufarikisha na kuzorotesha na kutepetesha umoja, min arrimahi aliblisiya, katika hiyo mishale Watukufu wa Kiislamu, adamu taghaful wa tatabu'i kulli saghirin wa kabir, kutopuuzia na kufatililia kadogo na kakubwa na kutaka kulipiza. Siachi, sisamehaji mimi, amenichokoza, ameingia kwenye anga langu, atanijua, atanipatapata. Qila lil, huyo ni mshale wa Ibilisi, mshale wa Ibilisi mbaya, usijivuni ukajiona wewe ni wewe. Wallahi watallahi, Ibilisi anakutoa damu usiku kucha, mchana kuchwa. Qila lilimam Ahmad, Imam Ahmad aliwahi kuambiliwa tis'atu a'shari al-aqli fi at-taghaful, faqal bal al-aqlu kulluhu fi at-taghaful. Waliwahi kumwambia, kuna mwana hikma amesema neno la hikma lizuri kwamba pasenti 9 kwa 10 ya busara ni mtu mwenye kupuuzia. Imamu Ahmad akasema hapana, hajasema vizuri mshairi, bali pasenti 10 kwa 10, pasenti 100 kwa 100 ya mtu mwenye busara ni mwenye kupuuzia. Wa sadaqa shair, akasema ukweli mshairi, laisa alghabiyu bisayidin fi qaumihi lakin sayyidu qaumihi almutaghabi. Hawezi kuwa kiongozi mtu mpuuzi, hawezi kuwa kiongozi wa kaumi yake mtu mpuuzi, lakini kiongozi wa kaumi yake ni mtu mwenye kupuuzia. Ha huwa jurthumatu shar airun yairu ala alaliqi wa yalhitu fakaannahu min wajhihi yataghawatu faidha tamaragha adda alfan kamilan yadau almagharata mithlu amsi aldhahibi sijilun hafilu bilmaghazi walfira. Huyu alikuwa jamaa mmoja tushamsema hapa, Ibn Ubay, alikuwa ni virusi ya shari hapo Madina. Huyu jamaa kwa kweli alichafua Madina na kuizorotesha na kuitepetesha. Alikuwa ni mchafu kana kwamba uso wake unatiririkwa na kinyesi, kisha anajipaka kile kinyesi. Huyu jamaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuzi Mtume sana, alikuwa kana kwamba ni kitabu kamusi ya vurugu na fujo na vituko na majanga. Daahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila alhuda faadmara khilafa ma abda وعوى فغوى وفتل رأسه عن الحق ولوى في 9 سنوات شداد يخبط خبطة الآمة. Huyu jamaa Mtume swalla salam alimuita kwenye uongofu, yeye akadhihirisha kinyume anavyoficha unafiki, akafanya vurugu Madina, akakataa kuelekea kwenye safa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakataa kuwa Muislamu mzuri. Sio mwaka mmoja, sio mwezi mmoja, miaka 9 anazorotesha jamii, miaka 9 anavuruga jamii. Yushiu ma yushiru an aljalmut wa yasda aljalmut fi tahirati Aisha radhiyallahu anha wa yarji'u bi thuluth aljaysh yawm Uhud. Katika majanga yake Madina, aliwahi kumtupia mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uchafu mpaka anakosa stress, watu wazuri wanashindwa kulala Madina kwa majanga na maneno aliyoyasema. Hakutosheka na jambo hilo hilo limoja. Katika vita ya Uhud wako na haja sana maswahaba na jeshi, karudisha robo ya jeshi. Chukua jeshi uligawe mara tatu, karudisha kundi limoja. Hakutosheka na hayo hayo, wayad'u la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, anawahamasisha watu msitoe zaka, msitoe sadaka. Mtume ana tumbo ndefu na maswahaba wanazila. Haya yote ameyafanya. Yukhalifu shaitana fi saddi an sabilillah mutaawinan maa alyahudi marra wa maa almushrikina ukhra, kana kwamba amekula kiapo na shaitani, tusisalitiani mwenzangu, tuwaziwie watu kwenye hii njia katika Uislamu, tuwatenganishe watu. Hatosheki kuchukua kiapo na Ibilisi, bali hata Mayahudi akala kiapo nao. Hakutosheka mpaka na washirikina Maka akala kiapo nao. Hawa wote ni makundi ili tu kutenganisha jamii ya Madina na watu kuwa tofauti. Waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma. Wallahi, Allah amesema ukweli, ambaye ni kipofu hapa duniani hata akhira ni kipofu. Ambaye ni kipofu kwenye mambo ya akhira, mambo ya dini, usimgoji kwenye dunia pia ni kipofu. Fala tusibu lahu fi'lan fatahmaduhu fakullu af'aluhu linnasi alama. Wallahi, matendo yake yote Madina ilikuwa ni maumivu kwa Waislamu. Wayakshifu Allahu kaidah wa makrah wayafdahu tawiyatah ويبرئ عائشة الطاهرة المطهرة ويتوعده الله بعذاب عظيم ولا يحد لأن الحد لا يطهره. Allah tabaraka taala akamfichua, akamvua nguo, akamwepusha Aisha radhiallahu anha na kubainisha kwamba kamsemea uongo.
Allah anamwahidi adhabu kali, wala hastahili kusimamishiwa fimbo 80 za mtu aliyesema uongo. Wa madatil ayyam, siku zikapita. Wamata baada an malaa raihatu nifaqihi kulla faj, akawa amekufa huyu jamaa baada ya kuwa bonde zote za Madina ameziacha harufu mbaya ya unafiki. Akaja mtoto wake akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yangu amekufa, naomba unipe kanzu yako nimvishe sanda. Famanah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa. Wa an yusalla alayhi, Mtume msalie, Mtume akamsalia. Fataqaddama liyusalli alayhi, Mtume alipotaka kuwa imamu kumsalia, fawathaba Umar faakhadha bithawbihi wa huwa yaqul tusalli ala ibn Ubay wa yamna'uhu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatabassam ta'lifan li Umar wa tatyiban liqalbi. Umar akasema hapa sasa sikubali, hapa ni too much. Akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamziwia Mtume, akamwambia unamsalia Ibn Ubay na majanga yake yote. Akamshika kwa nguvu kwenye nguo za Mtume, kwa sababu Umar alikuwa ni mkali sana, na mtu mkali kuna wakati anapokuwa na hasira anajisahau, anafanya ambayo si yenyewe. Akamshika kwenye nguo, tasawwar, mwanafunzi anamshika kwenye nguo mwalimu, tasawwar, maamuma anamfimee shehe kwenye kanzu. Ni hatua nzito, ni hatua ieleweki. Anamshika Mtume kwa nguvu kabisa kwenye kanzu, anamwambia hautamsalia Ibn Ubay, haumsalia, hapa ndo sikubali. Mtume swalla salam hakasiriki, anatabasamu, anamtazama Umar akimwambia ili kupanua kifua chake akisema, akhir anni ya Umar inni khuyirtu fakhtart walau a'lama anni in zidtu ala 70 yughfar lahum lazidtu. Umar, niache nimsalie, Allah amenichagulisha, ningelijua kwamba walau anni a'lam in zidtu ala 70 yughfar lahum, nikijua kwamba nikiwaombea msamaha mara 70 watasamehewa nitafanya. Kana kwamba Mtume swalla sallam kwenye Qur'ani Allah anamwambia ukiwaombea wanafiki msamaha mara 70 Allah hatawasamehe. Mtume anajifikiria kwa nini Allah anasema mara 70? Maana yake nikizidisha zidi mara 70 watasamehewa. Hii yote ni upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii yote ni ameghafilika yote ambayo amesema mke wake, ameghafilika yote ambaye amezorotesha vita ya Uhud. Mpaka Mtume kwenye vita ya Uhud alipasuliwa meno na uso, damu zinatiririka. Sababu miongoni mwa sababu huyu Ibn Ubay, yote majanga Mtume kayasahau. Umar anambia usimsalii. Mtume anamwambia Allah amesema nikiwaombea msamaha mara 70 Allah hatawasamehe. Kwa hiyo mimi nitawaombea zaidi ya mara 70, huenda mpaka Allah aseme mara 70, kana kwamba Allah tabaraka taala anataka kuwasamehe. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ni kweli kabisa, Allah anasema Mtume, hatukukutuma isipokuwa wewe ni huruma wa watu wote. Yati al-adalatu al-ulya litahsima al-amra kullah. Hapo sasa ndio Allah anahukumu mzozo wa Mtume na Umar bin Khattab. Aya inateremka kutoka mbinguni, Allah anamwambia Mtume, falan yaghfira Allahu lahum. Hivi sasa hata waombe mara ngapi? Mara 100, mara 300, mara 200, hawasamehewi. Aya inateremka kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumkaripia Umar, wala tusalli, na kumsapoti Umar, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Mtume usirudi kumsalia yeyote atakayekufa miongoni mwao milele. Wayaqulu Umar, Umar anasema fataajabtu min jur'ati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawma idh wallahu wa rasuluhu a'lam. Umar anasema nikashangaa, imekuwa aje mpaka nikathubutu, nikajisahau, nikapaniki, nikajikosa, nikamfime, nikamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mashati. La ajaba ya Umar fahilmuhu wa afuhu qad wasi'a a'da'uhu afala yasa khasat ashabihi. Usishangae Umar, upole wake Mtume na kusamehe kwake na kupuuzia kumewaenea maadui, kumewazingira maadui, kumefika mpaka maadui. Vipi sasa wale maswahaba zake wa karibu asiwasamehe? Ikiwa alimsamehe Ibn Ubay kwa makosa yake mengi, vipi asimsamehe Umar huko kwa kumfemea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahlama an-nas. Watukufu Islam, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahlama an-nas. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa ni mpole sana kuliko watu wote. Wajhun taliqun wa lisanun layyinu, alikuwa na uso wenye kufunguka, ulimi mlaini, hauna maneno mazito makali. Idha ma jana aljani alayhi jinayatan afa karaman an dhanbihi la takarruma, akimfanyia kosa mtu, Mtume anamsamehe kwa kumkirimu, hapana kwa kumdanganya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasamehe, wa yuwasi'u rifqan yakadu libastihi yawaddu bariqi alqaumi law kana mujrima. Alikuwa anasamehe mpaka we mwenyewe ukiwa mtu mzuri unatamani hata basi uende kumfanyia kosa ili tu akusamehe na wewe. Watukufu wa Islam, la tu'thiru al'atifata ala an-naqli wal aql, msiwi mnatanguliza hata siku moja hisia mbele ya dalili na akili. Lan yablugha al-a'mala ghayra alladhi fi aqlihi la fi hawahu ihtimamu. Watukufu wa Islam, hautafikia malengo mazuri mpaka yule ambaye hautafikia malengo mazuri ikiwa kwamba unajali sana matamanio yako mbele ya akili yako. Inna ashadda an-nasi indifa'an wa tahawuran qad yakunu hum ashaddu an-nasi inhiyaran indama yajidu al-jidd wa taqa'u al-waqi'. Mtu mwenye anakuwa na hasira hasira nyingi na mtu mwenye kuhukumu hukumu sana, huyu mtu pakitokea matatizo makubwa ndio mtu anayayukaga sana, hawezi akapambana na matokeo makubwa, na ndo huyo mtu roho inakuwa kama ya njiwa inafinyika, ndo huyo mtu ambaye huumwa presha mapema. Fakana aljazau wannukhulu wannadamu kama qil, na mtu kama huyo mwisho wake anakuwaga ni majuto, kama jinsi ameimba mshairi akisema dhiafu lusdi aktharuha zaira wa adraha allawati la taziru. Mara nyingi simba dhaifu za kike ndo zinaendaga kuwinda, lakini zile simba zenye nguvu za kiume huwa zinatulia. Wayuqal, na inasema sigharu lkalbi aktharuha waa wa sharu tabli aktharuha dawiya. Tumbwa twembamba ndo tunakuwa na mifoko mikali. Kila kiumbwa kinene mfoko wake ni wa kawaida. Pia hata ngoma iliyotengenezwa vibaya ndio inakuwa na fujo, twaga sauti kama jinsi Waswahili wanavyosema, pipa lenye halina maji ndio linapiga fujo. Kwa hiyo mtu mwenye hakasiriki, mtu mwenye ana utulivu, mtu mwenye halipizi, mtu ambaye anaghafilika, huyo mfano wake ni pipa lililojaa maji, hana stress, hana fujo. Mfano wake ni mfano wa zile simba za kiume, zile simba zenye nguvu, zenye kutulia, hazina parapara. Inna litarikhi audan farkubuhu waqif fihi bijanibi ittibai alkitabi walhabib. Watukufu Islam, tarikhi kila siku ina matokeo na yanarudi ni yale yale, watu ndio tuko tofauti. Kwa hiyo uwe unaitizama tarikhi ikijitokeza na tokeo likitokea, uwe upande wa kufata kitabu na sunna, upande wa kupuuzia, upande wa kuacha asira, usi upande mwingine mbaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Nasema kauli yangu hii, muombeni Allah msamaha na nyinyi Allah ni mwenye kusamehe sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa sallim salatan wa tasliman ala khatamin nabiyyin, amma ba'd. Watukufu wa Islam, min as-sihami al-iblisiyya fi tafriqi al-kalima wa tamziqi as-saf wa tashtiti al-jam'a al-kibru wal-i'jabu wa tarku at-tawadhu. Katika mishale ya Ibilisi ya kufarikisha umoja na kupasua swafu na mstari na kutepetesha waliokusanyika sehemu moja, kiburi na kujiona na kuacha kujishusha. Huu ni mshale wa tatu. Walau annahu rumhun idhan lattaqaituhu walakinahu rumhun wa thanin wa thalithu. Kwa kweli ingekuwa shaitan ana mshale mmoja tu tungejilinda nao tukajiweka nao mbali, lakini wa pili akauagiza, akaagiza na watatu, akaagiza na mwingine mshale. Ni mingi, ni sisi kuijua Kisha tumtazame Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita vipi, na sisi tupite insha Allah. Umoja utakuwepo na tutapendana na kutengana kutapungua, hakutoathiri. Jilinde sana na kiburi, jilinde sana kujiona wewe ni wewe, shikilia sana kujishusha. Hilo litakusababisha kila siku uwe kwenye umoja, hilo litakusababisha uwe pamoja na watu. Ihdhari alujub wataali walghurur fahuwa dalilu safa wa naqsi alaql wa dunuu nafs. Jilinde na kujiona wewe ni wewe na kujipandisha na kujivuna. Wallahi, ukiwa hivyo ni dalili ya upumbavu, bali ni dalili ya upungufu wa akili. Pia ni dalili ya kuonyesha nafsi yako iko chini kabisa. La yazalu shaitanu bil insan ila an yanzura ila nafsihi wa amalihi nadhrata ijabi wa ghurur wa ikbar fayaqulu lahu anta fa'alta wa fa'alt hatta yulqi fi ru'ihi annahu la mathila lahu wala nadhira lahu fayajabu binafsihi fayaghtar fayahlik wa huwa la yashkur. Shaitani huwa mwachi mtu, anakufata kabisa, yuko pamoja na wewe, anakupulizia kwenye kifua chako, anakwambia tazama, tazama vitendo vyako, tazama unafanya, tazama kazi zako, tazama akili zako, tazama umeshafikia, tazama faida zako, umefanya ukafanya ukafanya, wewe wewe. Na labda tena anapitia njia ya watu wanakusifu wanakusifu, mpaka kwenye nafsi yako unajiona la mathila lah wala nadhira la, hakuna mfano wako, wewe ndio wa kwanza. Akisha unafika unajivuna, unapumbazika, unajiona wewe ni wewe, unahiliki hata bila ya kujua kama umehiliki. Inda dhalik yarfudhu alhaq wa yahtaqiru alkhalq wa yudawim tazkiyata an-nafsi amama alkhalq. Ukitaka kumjua mtu ambaye yuko hivyo, au ukitaka kujijua, je, uko katika huyo mshale umekuingia unakutoa damu usiku kuchwa mchana kucha, basi tazama, ni yule mtu ambaye ana tabia ya kukataa haki, ana tabia ya kuwadharau viumbe, anapenda kujisifu yeye, anapenda kujisifu yeye. Wayafrahu biuyubi aqranihi min alkhalq, akipata aibu ya mwenzake anaifurahia, anaizagaza, anaitangaza, anaisema. Thumma yastaswi ala nushi wala ya'tarifu bijuhudi alakharin, ni mtu huwa hakubali nasaha wala hakubali kama hata wenzake wamefanya, wenzake walifanya mazuri, wenzake wamejitahidi, hakubali, anaponda, anawaponda. Yudawimu alhadith amma yunjizuhu min a'mali, anakuwa na tabia ya kuzungumzia mazuri anayoyafanya yeye, nimefanya hivi, anapenda kusema ya kwake mazuri. Wayarfudhu rujua lilkhata, anakataaga kujirejea kwenye kosa, kama hapo umetereza, hapo umekosea, hajirejei, sio kwa wepesi. Wayuhawilu tabrira alkhata, atajitahidi kufunika funika na kutazamisha na kuonyesha mimi sijakosea, mimi sikosei. Wayastabiddu biraihi, kila siku anataka rai yake ndio itangulie. Kama ikutangulia mmemkasirisha sana. Faraiyuhu sawabun la khata'u fi, kila siku rai yake yeye ndio imepatia, hakuna makosa kwenye rai yake. La yastashiru ahla tajarub aluqala, hawahitaji watu kuwaomba ushauri, hahitaji watu kuwaomba ushauri. Mithlu almu'jabi fi i'jabihi mithlu alwaqif fi ra'si aljabal yubsiru an-nasa sigharan wa huwa fi a'yuni nnasi sigharan lam yazal. Islam. Mfano wa mtu mwenye kujiona yeye ni yeye, mfano wake ni mfano mtu amesimama juu ya mlima, akitazama watu anaona ni tuchekechea, anaona ni tu vitu tudogo tudogo, lakini wenyewe wakimuona, wakimtizama kwanza hata hawamuoni. Huo ndio mwa kiburi. Wewe ukijiona kama uko zaidi ya wenzako, basi wenzako wanakuona kama uko chini sana. Ashara shababu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla Uhud, vita ya Uhud. Vijana wengi ambao sio wale watu wakubwa wakubwa wa busara wa raya, ni vijana vijana tu wengi wakamwashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii vita ni nzito, makafiri wamekuja wamejiandaa ukweli wa kujiandaa. Kwa hiyo tunaona tuende kupigania, tukapigane nje ya Madina, bila khuruji ila mushrikina kharij al Madina, tuende kupigania nje ya Madina. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yara alqitala dakhilaha fanazala ala ra'yihim wa ala Allah wa alima Allahu annahu ma bihi ilayhim min haja. Mtume akajishusha, akachukua rai yao, Akaacha rai yake, na yeye anajua kwamba rai yangu ndio imepatia, lakini kwa nini mtu anafanya hivyo? Walakin liyastanna bihi man ba'dahu min alqada, ili atuachie mafunzo, ili kila siku kwenye tarikhi uwe upande mzuri wa kujishusha, wa kukwepa mshale wa Ibilisi. Salla bil muslimin thumma dakhala manzilah fatajajjaja bisilahihi wa kharaja fi kamili uddati. Kawasalisha Waislamu, kaingia ndani kwake, kavaa silaha zake, katoka nje, twendeni vitani. Wa amarahum bil khuruj ila al-adu. Fanadima dhawi ar-ra'i minhum hina sha'aru annahum asharu alayhi bikhuttatin kana yufaddilu ghayraha. Wakawa wamejilaumu baadhi yao, wakasema la, tulimkhalifu mtume, mtume anatoa rai na sisi tunatoa. Wakawa wameenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wakajirejea, wakamwambia mtume, faqalu ya rasulullah ma kana lana an nukhalifak famkuth wasna ma shi'ta, tunajutia kuona tumekukhalifu rai, basi unaweza ukaenda tutembelee rai yako, tutembelee rai yako. Faata bilijazi fi babi lijaz, akawajibu maneno mafupi yenye hikma yenye busara makubwa. Waqala biqalbi asadin fi himmatin tadukku aljabal alashamma walkhasm alalad, akasema maneno yanaonyesha ushujaa wake ambao utamtingisha adui, unaweza ukatingisha hata kimlima kikali kigumu kizito. Akasema neno lake la tarikhi imeandika, ma kana linabiyin idha labisa lamatah an yadaaha hatta yahkuma Allahu bainahu wa baina aduwi. Haifai hata kidogo kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akishajiandaa kutoka kwenda kwenye mapambano avue tena mpaka Allah ahukumu baina yake na adui yake. Ashahidi wa Islam, mtume kajishusha kwenye rai yake. Wa ba'duna la ashba Allahu butunahum, baadhi yetu Allah sishibishi tumbo zao. Unakutana mtu anaweza akajitoa kabisa katika umoja kwa sababu eti hawakukubali rai yake. Anaweza akajitoa mtu kwenye umoja eti kwa sababu hawakumpa heshima yake. Anaweza akajitoa mtu kwenye umoja eti kwa sababu hawakumwanzia yeye, walifanya ya kwao. Inna karima al-asli kalghusni kullama izdada min khairin tawadha wanhana. Watu wa Islam, mtu mwenye kujishusha, mtu mkarimu, ukitaka kumjua mtu mkarimu, mtu mwenye busara, yeye anakuwa kana kwamba ni tawi. Tawi la mti, gisi linavyozidi kuwa na matunda ndivyo gisi linavyozidi kuwa chini, linafoma. Kwa hiyo mtu mwenye kujishusha, kuweka mbawa zake chini, huyu mtu ni dalili ya kuwa ana matunda. Mfateni, msikizeni, msimwache, ni tawi. Ha huwa Ibn Mas'ud yaqul, Ibn Mas'ud anasema kunna yawma badrin kullu thalatha ala ba'ir liqillati dhar. Vita ya Badr tulikuwa watatu, vipandwa vilikuwa ni vidogo sana, tukawa tunapishana watu watatu watatu kupanda ngamia kipando. Ilikuwa ni mbali, michoko mikubwa, watu ambao wako na umri mkubwa wameteseka, watu ambao wako na ubovu hawana mazoezi wamesumbuka. Wakana Abu Lubaba wa Ali radhiyallahu anhuma zamilai Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ala dabba. Mtume na Yesu sallallahu alayhi wasallam pamoja kwa ni mtume kiongozi anapata wahi kutoka mbinguni, na yeye eti akawa anapishana na watu wawili, Abu Lubaba na Ali. Walam yufrid nafsahu birahilatin mustaqil. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema mimi kwa sababu ni mtume wa Mungu, mimi basi nitapanda kipando changu peke yangu niachieni. Hakusema hivyo sallallahu alaihi wasallam. Bal ja'ala nafsahu kabaqiyati afradi jeishihi. Mtume akachangia na majeshi wengine, akawa akajifanya na yeye ni mmoja katika wao. Usijifanye kama wewe ni wewe. Mimi ndo msomi, mimi siwezi nikakaa na hawa, mimi ndo mwenye umri wangu, mimi nishapitia, mimi nilikuwa kiongozi, mimi. Hilo ndio limemtoa Ibilisi peponi. Ana khairun minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Khalaqtahu min nar wa khalaqtahu min tin, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Ulimuumba kwenye moto, uliniumba kwenye moto, ukamuumba yeye kwenye udongo. Watukufu wa Islam, liyuallimuna anna alkamala laysa fi at-tarafu'i wat-ta'ali ala almu'minin. Mtume swalla sallam anataka kutufundisha kwamba mtu aliyekamilika, watukufu wa Islam, sio yule mtu ambaye anajipandisha mbele ya Waislamu, bali alkamalu alhaqiqi, bali mtu ambaye amekamilika ukweli wa kukamilika, fi khafdhi aljanahi lilmu'minin, ni yule mtu ambaye anashusha mbawa zake kwa waumini.
Rakiba nabii sallallahu alayhi wasallam uqbata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akapanda pamoja na maswahaba wanapishana. Walamma arada an-nuzula lahuma aqbala Ali wa Abu Lubaba yu'thiranihi birukubi dabba. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni turu yake ya kupanda, ilipofika turu yake imekwisha, anataka kushuka. Kumbe Ali na Abu Lubaba wanazungumza. Mtume akiteremka, tusimkubalie, tumwambie aendelee. Ali, Abu Lubaba kipindi hicho ni vijana, wangali wanakaza, ukiwatizama unaweza kutana miaka 30 40, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam iko kwenye 50, anaingia kwenye 60, ashakuwa mtu mzima, mtu mkubwa, anastahili kabisa kutangulizwa, kuhurumiwa, kuachwa kwenye kipandwa. Wahum yu'thiruna anfusahum li'annahu ahabbu ilayhim min anfusihim. Sio kama anamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam apande eti kwa sababu ya kumsikilia haya, hapana, ni mapenzi yao makubwa kwake. Yaqulun nahnu namshi anka ya Rasulullah, akamwambia Mtume, hapana, usishuke, sisi tutaendelea tutembea. Fabayana sallallahu alaihi wasallam anna alladhi lahu haqqu at-tamayyuz huwa ad-da'ifu alladhi la yaqwa ala al-mash wa anna al-mashya fi sabilillahi thawabun la yazhadu fihi illa mahrum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawabainishia wazi wazi bila kuwaficha na kuambia, mtu mwenye anataka kujipandisha kila siku au mtu mwenye anataka kuwa tofauti na watu, labda awe ni dhaifu, inasikika. Na kutembea kwenye njia ya Allah tabaraka taala na kutafuta thawabu za Allah na kupambana ni jambo ambalo mtu mwenye akilipuuzia amenyimwa kabisa fadhila za Allah tabaraka taala. Mtu mwenye kutafuta pepo anapambanaga kila kazi ambayo ni ya akhera, atafanya juhudi aifanye, hadharau kazi, hadharau kazi, hachagui kazi, maadamu hii kazi ni ya mambo ya Allah, maadamu hii kazi ni ya akhera, maadamu hii kazi ya kwetu ni kitu cha pamoja. Hichi kitu sio mpaka mimi nianze, hichi kitu sio mpaka mimi nipate heshima zangu, hichi kitu sio mpaka mimi niwe kiongozi, hichi kitu sio mpaka mimi ndio nionekane wa juu. Mtu wa kutafuta akhera huwa hatazami hivyo, anayetazama hivyo basi huyo ajue ameharamishiwa ukweli wa kuharamishiwa. Ma antum, Mtume akamwambia neno lake, waqafa tarikhu, tarikhi ikiliona neno hili inasimama mujillan mukbira, ikiliheshimu. Akasema neno la hikma sana, akasema ma antuma biaqwa minni wama ana biaghna anil ajri minkuma. Sawa, mnataka kushuka, mnataka mbakie chini, mimi nisishuki, basi tambueni kwamba kwa nguvu hamnishindi, ili nyendo mbaki chini, na mimi ni kigogo, na mimi ninazo, na mimi ni mtu wa mazoezi. Na pia kama ni thawabu, sio nyinyi ndio mnazitaka kila siku, hata mimi nazitaka. Kwa sababu Islam hii inatupa faida kwamba mtu ambaye anapuuzia kazi za akhera, mtu ambaye anapuuzia mambo ya akhera, huyu kana kwamba anatuambia mimi niko na thawabu nyingi sizihitaji, kana kwamba anatuambia mimi ni dhaifu, sina nguvu. Sawa, lakini mtu ambaye ana nguvu zake, mtu ambaye anatafuta akhera, huyo hapuzi yake. Thumma nazala yamshi, Mtume akateremka chini anatembea. Fawadda kullu rakibin an law masha lamma Rasulullah sallam yamshi, lamma raa Rasulullah sallam yamshi, kila mtu akatamani la Mtume anatembea, kila mtu akatamani kuacha kipandwa atembee na yeye chini, na hilo linasababisha kupeleka wafuasi na kuwapeleka watu wa chini vizuri. Wakiona mtu wa juu na yeye anatumika, wakiona mtu wa juu na yeye anafanya, wakiona mtu wa juu na yeye anajituma, basi wahalifu wa chini watakuwa ni wadogo. Hii ndio siasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutengeneza umoja. Inna karima al-asli kal husni kullama tahammala min khairin tawadha wanhana. Amesema ukweli mshairi. Mtu mkarimu, mtu mwenye mambo yake, mtu mwenye mnastahili kumsogelea, msimtupilii, msimwachi. Mfano wake ni mfano wa tawi. Kila tawi linapokuwa na matunda mengi mazuri matamu, ndivyo gisi linazidi kushuka chini, linafoa, watu wanalichongelea. Kwa hiyo jongelea watu, kuwa pamoja na watu ndio tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaala kabira almuslimina bimanzilati abihi wa saghirahum bimanzilati ibni. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemjalia mtu mkubwa wa Uislamu kana kwamba baba yake, anamuita kwa jina la baba, na mtu mdogo amemfanya kama mtoto wake. Wa nadhirahu fi sinni bimanzilati akhihi, mtu ambaye anachongeleana kiumri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanya ni ndugu, ni kaka, ni kaka yangu huyu. Fawaqara alkabir wa rahima alsaghir wa a'ta kulla dhi haqqin haqqa, akamheshimu mkubwa na akamhurumia mdogo.
Akampa kila mwenye haki haki yake. Falam yakun ahadun yulhihi an ahad kaannahu walidun wannasu atfalu. Mtume SAW sallam alikuwa hapendelei yoyote, kana kwamba watu wote kwake ni watoto, ye ni mzazi, kama kisi mzazi apendelei watoto zake. Wa kaifa la yakunu kadhalika waqad anzala Allahu alayhi fima anzal, vipi mtume asiwi hivyo na ndio alishushiwa na yale aliyoshushiwa, innal jannata dar almutawadhi'in, hakika pepo ni nyumba ya wenye kujishusha tu. Ukitaka kuingia peponi uwe unajishusha. Allah anasema kwenye Qur'an, tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Hiyo nyumba ya peponi, hiyo nyumba ya akhira tumeijalia kwa wale watu ambao hawataki kuwa juu duniani, hawataki ufisadi. Na usijali ukiwa mcha Mungu, hata mwanzo ukiwa ni mgumu, mwisho ni wa kwako mwepesi. Wa amarahu bitawadhi lilmu'minin, Allah tabaraka taala akamwamrisha Mtume swalla sallam ajishushe kwa waumini, akimwambia wakhfid janahaka lilmu'minin, shusha mbawa zako kwa Waislamu, watu kwa Waislamu. Mishale ya Ibilisi ni mingi, lakini tuachie hii mishale mitatu. Tutaendelea na mishale mingine siku zingine na idi zingine, kwa sababu haya ndio mambo tunahitaji hadi siku ambapo Allah atatujalia tukawa vizuri, tukashikamana, tukapendana, tukajilinda na Ibilisi. Yazingatiani haya, yahifadhini, ili atakapokuja mengine msisahau haya. Inna litarikhi audan farkubuhu waqif fihi bijanibi lkitabi wattibai lhabibi. Kila siku tarikhi watukufu wa Islam inakuwaga na matokeo mawili. Kila siku tarikhi inakuwaga na matokeo mawili. Kwa hiyo pakitokea matokeo ya tarikhi ya chunguzi, kundi zinakuwa ni mbili zichunguzi. Kundi ambalo lina khalifu kujishusha, kundi ambalo lina khalifu linakuwa na hasira, kundi ambalo lina khalifu halipuuzii, usiwe upande wake, na kundi ambalo linapenda kujishusha na linapenda kupuuzia hasira na linapenda kujishusha na kuacha hasira na kupuuzia. Hilo ni lizuri. Ya nasir alhaqi fi badrin wa fi uhudin wa fi hunaini ghadati aljayshi qad lana ya munjiya nuha fi tufani min gharaqin ya sadiqa alwa'di lamma wa'duhu hana. E Allah, nakuomba ambaye umenusuru haki kwenye vita ya Badri, ambaye umenusuru haki kwenye vita ya Uhud, ambaye umenusuru haki kwenye vita ya Hunain, ambaye umetepetesha majeshi ya kikafiri, ambaye ulimwokoa Nuh zidi ya maji makali na mafuriko na mawimbi. Ya sadiq alwa'di lamma wa'dahu hana. Allah ambaye unatimiza ahadi yako inapofika. Ya rabba Ayub ya kashifa qurbatihi wa rabba dhinnuni idh nadaka walhana. Ewe Mola wa Ayub ulipomuondolea matatizo yake, ewe Mola wa Dhunnun mwenye samaki Yunus inadaka walhana, alipokunongoneza na alipokuomba dua na alipokuita, ya jamia shamli Yaquba wa kam dharafat ainahu fabiyaddat ainahu ahzana. E Allah ambaye umekusanya familia ya Yaqub baada ya kutengana miaka 40, ukajali macho yake alipobubudisha machozi mpaka macho yake akageuka mekundu akawa kipofu. Ya Rabbi Yusuf, ya Rabba Yusuf ba'da sijni makkanahu fanala mulkan wa abaan wa ikhwan. Ewe Mola wa Yusuf ambaye ulimfungua baada ya kufungwa akapata ufalme, akapata familia yake, akapata na wazazi wake, akaishi nao wakarudi kitu kimoja. Ya Rabbi Musa wa Haruna waqad abara ya mulqima albahri Fir'auna wa Hamana. E Mola wa Musa na Harun, e Mola wa Musa na Harun uliwasaidia ukamtupa Firauni kwenye bahari yena Haman. Ya wahiba Maryama Isa biduni abin lama stafaita qadiman ala Imrana. Ewe uliyempa Maryam Isa bila baba, ewe ambaye ulichagua familia ya Imran ukaitukuza, yassir lana rabbana ma kana ayana, tunakuomba uturahisishie magumu katika jamii yetu. Waltakshifu durr Wa tuslih lana shana, tunakuomba utuondolee mazito na utusuluhishie hali yetu, utupe mapenzi baina yetu. Ya Rabbi Jibril wal amlaki qatibatan, ya Rabba Jibril wal amlaki qatibatan, ya Rabba kulli taqiyin bituqazdana. Allah, Mola wa Jibril na ufalme wote, Allah wa kila mcha Mungu, tuzidishie ucha Mungu. Ya Rabbi ya man dha amruhu lishay'in kun kana, we Allah ambaye ukiambia kitu kiwe kinakuwa. Ya Rabbi zidna bifadlin minka imana, Allah tuzidishie kutoka kwako fadhila na imani. Wahab lana inda almamati husna, tupe tutakapokufa uzuri na mwisho mzuri. Khatimatan wa rahmatan wa amna, utupe na utulivu na usalama na kifo kizuri. Wa nasalu llaha azima alminna an yansura alhaqa bi ahli sunna walhamdulillahi khitaman wabtida. Tunamwomba Allah tabaraka taala ambaye ana upeo mkubwa anusuru haki kwa kupitia watu wa sunna, na tunamshukuru Allah kwa kuanza na kwa kumaliza. Tamma salatu tamma thumma salatu wassalamu sarmada ala khatami al-anbiya'i ajma'in wa alihi wa sahbihi ajma'in.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.